Bunge la Wananchi, mimi ni Mama Chafua. Ninajiita Mama Chafua kwa sababu huko kwingine tulikuwa tumefunga koo. Sasa hii vile tumekuja Bunge la Wananchi na hawa mama, sasa hii tuko freestyle. Tuko uhuru sasa. Tunaweza sema lolote lenye tuko nalo na tuongee kwa heshima. Kitu ya kwanza ninaenda side ya Waluhya. Waluhya tunasononeka sana sana sana. Kitu ya kwanza tuko hapa na watu wanatembea, tuko na watu wa Oparanya, karibu watu 7 Waluhya ama 10 wenye wako kingpin. Watu muangalie ni nani mwenye mnaweza kuchagua. Huyu Natembeya, hata nikiona kwa psychology yangu, amekuja speed sana. Amekuja speed kwa sababu angojee kidogo. Juu wakina Mudavadi, wakina Oparanya wanamwangalia tu kwa structure yao pole pole. Wanashindwa, huyu mtoto amekuja hata hajaanza kukula kumeza chakula, anataka kusimama tu na kusema de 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 kabla siku ijafika. Nikienda kwa wamama kuhusu huyu Mama Suluhu wa Tanzania, wamama, hakuna siku yenye shingo itakuwa kichwa. Wamama hatupendani, wamama tunachukiana. Ukiona mama mwingine unaona tu huyu ataniambia nini, hii ni takataka kwangu, huyu amevaa aje, huyu ako na kiwango gani, siwezi nikaingia kwa rengo yake. Alidharau Martha Karua, akaona Martha Karua hawezi ingia Tanzania, na ajui Martha Karua amesomea law. Yeye amekuja tu juzi akachaguliwa. Hakuchaguliwa, alipewa tu hiyo kiti, na mwenye alikuwa amechaguliwa anaona ni mbaya kwake. Sisi kama Wakenya, kama mko hapa, mwende kuambia president wetu, Mama UDA ako wapi? Mwenye anajiita UDA. Mwende uambie President Ruto, Honorable, atoe hao wa Tanzania. Huyu Diamond wanakuja Kenya, walichoma kuku zetu hapa. Angalia hawa, nisitumie jina mbaya, hawa disabilities wengi wametoka, ukiona Isili hapa Kangemi wanajikokota tu chini. Tulikuwa na huruma sana, tulikuwa tunaweka kwa hiyo kikombe yao 10, 10, 20, 50, kumbe inapelekewa mama nani? Mama Suluhu. Juzi nimekuwa na jenzi ya bi mkubwa Mama Suluhu, nani aliniona nayo? Nimeenda kuchoma kwa sababu huyo mwanamke ni mchafu kwa roho. Mbarikiwe.